Leo tupo ndani ya manispaa ya Morogoro, maeneo ambayo yanaitwa Mkundi. Tunakutana na Profesa Juma Mikidadi Omari Mtupa, mzaliwa huyu wa Mbwera Rufiji, ambaye pia ni mbunge wa kwanza wa jimbo la Kibiti. Mimi ni Khatibu Omar, moja kwa moja kukuletea kipindi hiki. Ungana nasi ama ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na moja kwa moja namkaribisha Profesa Juma Mikidadi Omari Mtupa aweze kutupa historia ya maisha yake. Profesa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji, mimi kama jina langu lilivyotajwa tayari, Juma Mikidadi Omari Mtupa, ni mzaliwa wa kijiji kimoja katika wilaya ya Rufiji kunaitwa Mbwera. Nimezaliwa katika tarehe 7 mwezi wa 7 1949. Baba yangu ni Sheikh Mikidadi Omari Mtupa. Yeye alikuwa ni shekhe, ni katika wanafunzi tena watu wa ndani wa marehemu Sheikh Hassan bin Amir Shirazi wa kutoka Zanzibar, na kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa ametulea sisi watoto wake katika malezi ya Kiislamu na kutusomesha Qur'ani. Na mimi nimeanza nikiwa mdogo kabisa. Wakati ule nakumbuka nilikuwa ninachunga, kwa sababu mzee wangu alikuwa anafuga wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Basi nilikuwa ninachunga nyumbani pale. Wakati huo huo nasoma kwa baba Qur'ani pamoja na masomo kidogo madogo madogo kidogo, yani masomo ya Kiislamu, fiqh na vinginevyo nyumbani pale. Alikuwa anaitwa Tatu binti Abdurrahman Nyampembeta, naye pia ni wa huko huko Mbwera Rufiji, lakini katika kijiji kimoja kinachoitwa Paje. Paje ni jina ambalo nalisikia sana Zanzibar, lakini asili yake ni Mbwera. Ni kijiji kimoja katika, yani kitongoji katika vijiji vya tarafa hiyo ya Mbwera. Kwa mama yangu alikuwa anaitwa Bitatu au Khalida binti Abdurrahman Nyampembeta, naye pia ni amesoma soma Qur'ani. Kwa hiyo nilikuwa nimesoma upande zote, kwa mama na kwa baba, wote ni wasomi ambao kusema kweli walisoma masomo ya Kiislamu.
Mtazamaji wa Mahaasin TV anataka kujua kwamba licha ya wewe baada ya kuzaliwa, anataka kujua wewe katika familia hii ni mtoto wangapi, lakini familia ilikuwa na watoto wangapi, na hata kama mzee alikuwa na wake wangapi. Yote hayo tunataka kujua, Profesa Mikidadi.
Naam, mimi nilikuwa kwa mama yangu nilizaliwa pekee, nilizaliwa mimi na dada yangu, lakini dada yangu alitangulia kufa yeye, hata mimi sikuweza kumuona. Na kwa hiyo mimi kwa upande wa mama pale ikawa ni pekee kabisa, na tulikuwa watoto nani, baba watoto wakati ule tulikuwa kama 8 9, lakini baadaye kwa sababu mama mzee alikuwa anaoa wake wengine, na kutokana na sheria ya Kiislamu kuruhusiwa mtu kuoa mpaka wake 4, tukafika mpaka watoto 14. Kwa hiyo mimi nikawa mtoto katika familia ile wakati ambao tunaanza kama mtoto wa tano sasa. Mtoto wa tano. Nikitanguliwa na dada, tukitanguliwa na dada zetu. Hapana, mtoto wa tatu. Tukitanguliwa na dada yetu na kaka yetu mkubwa na yeye marehemu. Dada yetu bado angali hai alhamdulillah. Kaka yangu huyo Muhammad Mikdadi yeye ameshafariki, na kwamba yeye mimi kwa nilikuwa mtoto wa tatu katika pale tukianzia katika idadi ya watoto waliokuwa pale, nilikuwa mimi mtoto wa tatu.
Na familia kwa ujumla ilikuwa na watoto wangapi hasa?
Baada ya hapo mpaka mzee anafariki watoto 14.
14.
14.
Naam, lakini maisha hasa baada ya wewe kupata akili Na kuanza kujua hili ni hili na hili ni lile. Kipi hasa ulianza kuona shughuli ambazo wazazi waliokuwa wanashughulika nazo pale nyumbani, kama labda ni uvuvi ama kilimo, lakini walikuwa wanalima nini, na masuala ya madrasa ulianzaje haswa?
Sasa kwamba mzee wangu kama nilivyosema alikuwa anafuga wanyama, lakini yeye mwenyewe alikuwa mkulima, alikuwa analima. Kulikuwa na mashamba sehemu moja inaitwa Kipapwa, lakini sasa hivi imeshakuwa chumvi, chumvi hailimiki kabisa. Ndio alikuwa analima huko, na tangu nainukia najua mzee wangu alikuwa analima, lakini mimi nilikuwa hasa zaidi katika kuchunga wanyama ambao waliokuwa pale. Ndio mtoto mdogo ambaye niliokuwa pale nachunga hao wanyama, mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Kwa hiyo katika hali hiyo nimeinukia nikiwa ni mchungaji, nachunga hasa, nachunga wanyama mpaka pale kaka yangu alipotakiwa kwenda shule. Alipotakiwa kwenda shule, alipofika kule akasema, jamani, mimi nimeshakuwa mkubwa na mdogo wangu ambaye yeye angali mdogo, na kwa hiyo shule yeye ndo anayefaa kuliko mimi. Basi akasema basi ikiwa hivyo ndivyo, mimi sasa hivi nashughulika na mambo ya familia na nini, kwenda kusafiri kwenda huku na huku, itakuwa vigumu kwangu kwa kusoma. Kwa hiyo mimi nikaenda shule, kaka yangu akaachiwa. Kwa hiyo nikaanza shule katika mwaka 1954.
Shule Profesa anasema basi kaka alivyorudi nyumbani yeye ndo akapata fursa yeye kwenda shule mwaka 1954.
Ndio.
Hebu tukumbushe ilikuwa ni shule gani, shule ilikuwa inaitwaje, na unakumbuka enzi hizo masomo yalikuwaje na wanafunzi ambao walikuwepo kipindi hicho?
Wakati ile shule ilikuwa inaitwa shule ya msingi ya Mbwera, ya Mbwera Primary School. Na wakati ule shule zilikuwa chache sana. Yaani katika tarafa nzima kulikuwa ni shule hiyo moja ya msingi peke yake. Sio katika kata, katika tarafa. Tarafa nzima ilikuwa shule hiyo moja ya msingi kutoka darasa la kwanza mpaka la nne. Na wakati ule kulikuwa na ushindani, ingawa kulikuwa na ushindani, lakini sasa ni kwamba kwa vile ilikuwa shule moja na watu bado ilikuwa bado hawajaamka, hawajakuwa na mwamko wa elimu, ilikuwa ni vigumu watoto kutoka katika maeneo mengine kuja pale, kwa sababu mwendo unakuwa mrefu, kilomita wakati mwingine 5 mpaka 10 mtoto kuja katika shule ile moja, ilikuwa ni shida. Na hii utaona kwa tarafa utaona kuna shule moja, lakini kwa wilaya nzima wakati ule ilianza shule moja tu, ndo darasa la 5 mpaka la 8, shule moja tu kwa wilaya nzima. Leo unaona kila shule kila mahali, lakini kwa siku zile kulikuwa shule moja tu ya Utete, primary middle school ilikuwa inaitwa Utete Middle School, shule ya kati, kuna darasa la 5 mpaka la 8. Kisha baadaye baada ya miaka miwili hapo ndio ikajengwa shule nyingine ya Ikwiriri Middle School. Lakini tulianza na shule moja tu ambayo ndio inachukua watoto wote wa wilaya nzima kutoka darasa la 5 mpaka la 8.
Kipindi hiki ulipoanza shule mwaka 1954 shule ya msingi Mbwela, ulisoma masomo yako yote ya darasa la kwanza mpaka la nne katika shule hii ama ulipata kuhama?
Naam. Naam. Hapana, sikuhama. Pale nilikuwa nasoma hapo hapo, na wakati huo kama nilivyosema, kaka yangu ikawa yeye ingawa alidai kwamba nani, lakini nasoma huku huku nakwenda kuchunga. Huku nasoma wakati mwingine asubuhi nakwenda kuchunga, alafu nakuja shule. Kwa hiyo nimesoma pale katika mazingira hayo, na wakati mwingine ikawa nani hata masomo yangu yaliathirika kwa sababu ya kazi hii. Kwa hiyo muda wote nimekuwa nikisoma pale, na masomo ya dini ya Kiislamu nimesoma kwa mzee wangu, kwa sababu mzee wangu alikuwa na chuo. Alikuwa na chuo cha kufundisha Qur'ani nyumbani kwake. Kwa hiyo hapakuwa na tatizo lolote mimi na huyo huyo mzee wangu ndio ambaye alikuwa anafundisha masomo ya dini katika shule ya msingi. Masomo Qur'ani na masomo mengine na kila kitu nini pale shuleni, yeye ndo alikuwa mwalimu wa dini. Kwa hiyo sikupata taabu katika masomo kusoma Kiarabu, kusoma Qur'ani hasa.
Mzee Mikidadi Omari Mtupa ndo alikuwa mwalimu wa sawa sawa.
Naam, Mikidadi Omari Mtupa, naam.
Tunaona baada ya hapa elimu yako ya shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne uliipata hapa. Baada ya hapo ulifanikiwa kufaulu kuendelea na elimu ya darasa la tano mpaka la nane ama ilikuwaje?
Aha, naam. Tukumbuke mwaka 1954 ndio
Naam.
Imeanzishwa TANU au Tanganyika African National Union, na wakati huo nakumbuka Mwalimu Nyerere ametembelea kule nyumbani kwetu. Kuna Mwembe Nyerere. Ni mwembe, mara ya kwanza Mwalimu Nyerere anakuja kutuhutubia kuhusu mambo ya TANU na nini na ghasia. Na mimi wakati ule na akili zangu na katibu wetu wa kwanza wa TANU, nakumbuka wakati ule alikuwa mzee Kingunge Ngombale Mwiru Nyerere, Kingunge Ngombale Mwiru, yeye ndo alikuwa katibu wetu wa TANU zama zile kule Rufiji. Kwa hiyo mimi katika mwaka 54 nikaendelea 55, 56, 57 ndio ambayo nani nikafika darasa la 4, ingawa tena katika hali ngumu, lakini nilipofaulu kwenda darasa la 5 sikuweza kuingia katika shule ya Utete kwa sababu watoto walikuwa wengi na mimi maksi zangu zilikuwa dhaifu kidogo, ikabidi lazima niende katika wilaya nyingine ya Kisarawe. Nikaenda katika shule moja inaitwa Maneromango, Maneromango Middle School. Sasa hivi imeshakuwa secondary school sasa. Maneromango hapo baada ya kutoka Kisarawe tu kama kunaelekea Msanga na Vikumburu huko ndio iko hiyo Maneromango. Hapo Maneromango ndio mimi nikaingia darasa la 5. Baada ya kuingia darasa la 5, basi ile hali ya kusoma dini ilikuwa imeniingia sana. Kulikuwa na mzee mmoja marehemu sasa hivi pamoja na mwanawe, mzee marehemu Sheikh Suwedi na mwanawe Tufahamu, ndio nikawa ninajifunza na naendelea kujifunza Qur'ani pamoja na dini. Huyo mzee ndio alikuwa anatufundisha dini katika shule ile ya Maneromango, mzee marehemu Sheikh Suwedi pamoja na mwanawe Tufahamu. Wote wameshakuwa marehemu sasa hivi. Ndio ametufunza dini na kila kitu. Kwa darasa la 5 nikawa Maneromango na darasa la 6. Darasa la 7 sasa, kwa sababu huku nani ilikuwa tayari imeshaanzisha shule middle school nyingine ya Ikwiriri, mimi nikapata nafasi ya kurudi katika wilaya yangu Rufiji, nikarudi Utete. Darasa la 7 nikaingia katika shule ya Utete.
Kuna kitu Profesa hapa umesema kwamba ulipomaliza darasa la nne hukuwa umepata alama za kukuwezesha kuendelea katika darasa la tano.
Na
Je,
sio kama sikupata alama, nimepata alama, isipokuwa watoto walikuwa wengi kiasi ambacho mimi nilikosa nafasi pale, na kwa sababu waliochukuliwa kwanza walikuwa wale wa alama za juu, na mimi kupasa nimepasa vizuri, lakini sasa nafasi ya kuingia shule ilikuwa hakuna.
ulipata alama lakini nafasi ulikosa nafasi. Mm. Na ni utaratibu gani ulitumika wewe kwenda huku Mwanalumango baada ya kukosa nafasi katika wilaya?
Ni kwa sababu ile Native Authority ilikuwa na utaratibu, ikiwa imekosa nafasi kwa watoto wake ambao waliokuwa katika wilaya ile, inatafuta njia nyingine katika wilaya za karibu, wilaya za jirani.
Mm.
Na wilaya jirani ilikuwa ni wilaya ya Kisarawe. Wilaya nani, kumbuka Mafia, wilaya ya Mafia haikuwa wilaya. Mafia ilikuwa katika wilaya ya Rufiji. Kwa hiyo ilikuwa bado Mafia si wilaya, ilikuwa ni nani tu, ni kama kijiji tu, kama kisiwa tu. Katika maana hiyo mimi hata kusafiri kwangu ilikuwa nasafiri kutoka Mbwera na kwenda Mafia kufata usafiri wa ndege kutoka Mafia. Ndio ilikuwa nakuwa naangalia wakati ule serikali kikoloni ilikuwa nani kweli kweli. Natoka mimi Mbwera nyumbani kwangu nakwenda Mafia na nasafiri kwa jahazi. Nikifika Mafia napanda ndege mpaka Dar es Salaam. Subhanallah kabisa, mwanafunzi wa primary wa middle school wa darasa la 5 anapanda ndege, napata ndege bwana, napata warrant wa kunitoa nani Mafia mpaka nani Dar es Salaam, na kwa ndege nikitoka Dar es Salaam ndo nakwenda Maneromango kwa basi.
Mm. Eh. Siku hizi mtu anaanza darasa la awali mpaka anafika chuo kikuu, ndege anaiona tu ikielea hewani.
Mimi nilikuwa nimeanza kupanda ndege nikiwa darasa la 5 bwana.
Sawa sawa.